Vita ipo, vita ipo, japo watu wanaweza wasiione, lakini sisi tulio ndani ya huu mchezo vita tunaiona, tunakutana nayo, na unaweza kupewa kila taarifa ya kuonesha kwamba wewe uliingia kwenye vita hata kama ulikuwa uhusiki na hiyo vita.
Ipo. Mm. Yeah. Mm. Okay.
Ushaelewa? Kwa vita ipo, na vita ipo kwa namna gani?
Mm.
Kama ambavyo wanasema watu wanatafsiri kwa mimi ndio rapper ambaye wananitazamia kwa ubora sasa hivi.
Mm.
Kuna watu ambao wana watu wanataka wao ndio watazamwe hivyo.
Okay.
Ushaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo hawawezi kufurahi kuona huyu from nowhere apewe sifa ambao sisi tunahangaika kuwekeza kwa hawa hapa tunaotaka waonekane wao ndio bora.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo utakutana na hiyo vita hata kama haiji physically, lakini kwa mazingira, yani environmentally, unajua kabisa kuna vita hapa.
Mm. Mm. Okay.
Ushaelewa? Kwa mfano tu out of nowhere anaweza kusema bwana, tunahitaji rappers 10 bora wanaofanya vizuri ili tuwape jambo fulani.
Mm.
Unakuta kwenye ile list hamna P Mawenge.
Yeah.
Lakini nikipita kwenye kila media wananiuliza mbona juzi hapo kuna ile nani ya top 10 ya rappers wakali, wewe ni mkali, kwa nini hujawekwa?
Mm.
Yani media ndo zinaniuliza mimi kwa nini sijawekwa, lakini wale walioweka hiyo list hawashangai kwa nini media inamuuliza huyu.
Haulizwi. Okay.
Yani si ushanielewa?
Mm. Yeah.
Yani kwamba huyu ameenda hapa ameulizwa hivyo, ameenda pale ameulizwa, ameenda pale ameulizwa hivyo, afu mimi ndo niliweka hii list sikumweka yeye, na bado mtu ajistukii.
Okay.
Ushaelewa? Kwa hiyo hiyo inamaanisha kwamba huyo unavita naye.
Okay.
Ni ameamua tu kwamba sitaki wewe uwepo kwenye spotlight.
Okay.
Kwa hiyo tunakutana na vipingamizi vingi, japo tunajaribu kupigana navyo kwa namna ya uwezo wetu, lakini pia kwa namna ya mashabiki zetu kuwaaminisha, kuendelea kuwaaminisha kwamba sisi tunafanya kitu bora.
Mm. Mm. Mm.
Yani mimi shabiki yangu anaweza asinione kwenye hizo listi zao.
Yeah.
Asinione sijui producer gani, sijui kaita wasanii wa rap nini wanafanya session pale, mbona P Mawenge hatujakuona kwenye ile session?
Mm. Mm.
Yani mimi mashabiki zangu hawataki wanione kwenye hizo session, ila wanataka wanione nafanya mziki mzuri.
Session. Okay.
Kwa hiyo zile zisiniharibie focus, sio ushaelewa?
Mm.
Zisiniharibie focus
Lakini pia zisiharibu focus ya mashabiki zako.
ya mashabiki zangu, ushaelewa?
Okay.
Yani mashabiki zangu waendelee kuona P wewe hata usipokuwepo kwenye top list sio ya nani nini nini nini, lakini as long as P you are doing a good music, unatufaa, tunafurahi na tunajifunza kitu kwenye muziki wako, tuna enjoy, tunakuona bora, endelea kuwa bora.
Mm. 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 Mm.
Sisi tutawaambia na wengine na wengine na wengine, na tutafikia huko hata kama kwa wakati mrefu.
Okay.
Yeah.
Sawa, na hao watu ambao wanakuweka hivi ni wale makonta kwenye game au ni hizi watu ndani ya media industries?
Unajua kuna mahusiano kati yao makontawa na hata hao watu ambao wapo kwenye hiyo mizunguko ya mziki wetu wenyewe. Wanajuana wenyewe, wanakutanaga huko, wananunuliana.
Mm.
Ushaelewa?
Mupe muluke.
Ehe. Yes, sasa sisi hatuna watu wa kwenda kuwanunulia huko.
Yeah.
Kwa mwisho wa siku chochote kinachokuja, mimi nishaenda kwenye maeneo mengi ya media, kwenye media nyingi hususan za wale ambao wako muda mrefu kwenye industry ya muziki, utakuta labda mtangazaji au DJ ambaye ni mzoefu kabisa wa game anakuambia, unajua nini P, tatizo lako wewe hujichanganyi nao.
Mm. Kwenye industry. Yeah. Mm. Mm.
Yani unatakiwa ujichanganye, yani ukisikia kuna birthday ya fulani, yani wewe zama tu.
Mm. Hata kama hujaalikwa.
Yani sometimes unamwangalia sio brother akachanganyikiwa ni. Ila kwa sababu huwezi kumwambia directly, unakaa nao tu unamwambia, kwa nizame tu, yani, ibuka mwanangu, piga fresh zama nini pale.
Yeah. Mm.
Ukifika pale unajua kabisa P Mawenge, unafikiri kuna mtu atakuzuia.
Mm.
Alafu nikiingia na kiti gani sasa? Watu wamehesabiwa bro. Watu wamewekewa vinywaji vyao pale. Mimi nitakunywa kinywaji gani sasa?
Eh. Au unataka uchawa tena.
Yaani nataka niende tu niwe hivi eti kwa sababu na mimi nimefika kwenye eneo husika. Alafu nini then what?
Eh.
Sishaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo unakutana na watu wanakupa mifumo ambayo kuna wakati nikaa najiuliza nasema kwa hiyo hawa ndugu zangu ndio walifanya hivi kuwa pale, basi wameteseka.
Mm. Noma sana.
Ushaelewa?
Yeah.
So kuna namna ambazo sisi hatuwezi kuzifanya.
Mm.
Mimi binafsi siwezi kuzifanya kwa sababu ni namna ambazo zinanivunjia heshima yangu.
Okay. Yeah, true.
Ushaelewa? Yaani nikienda mahali afu mtu akaniangalia kwa mbali akasema wewe huyu hapa huyu husiki ujue sijui kama afu kweli ukakutana na shida pale.
Isije katokea kama ile asihusika na show ashuke.
Aibu. Umeona sasa?
Eh.
Mmefika pale mnaambia oya, mbona kama siti zilikuwa zinatosha alafu tunaona kama kuna mtu kasimama hapa.
Mm. Kuna mtu mwingine kaingia.
Nani hapa ameingia alafu hajapewa invitation hapo?
Mm.
Unanyanyuka, da, sorry brother. Nani? Kaa hapo basi. Brother atakutafutia kiti kingine, hicho kiti kingine unaweza kawekewa kule nyuma ya mlango.
Noma sana.
Au wanapokaa wasafishaji eneo wale watu wa usafi.
Ikawa noma sana.
Yes, kwa hiyo kuna wakati tulinde heshima zetu.
Mm.
Maslahi yatakuja tu.
Okay.
Yaani kuna wakati wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Wakati sahihi zaidi.
Ushaelewa? Mwanadamu anapanga wakati wake, lakini wakati wa Mungu ni wakati sahihi. As long as mziki unaofanya una uwezo wa kufanya na kula, unaweza kufanya mtoto wangu akitaka nini chakula nini biscuit sijui mdoli sijui nataka tablet anapata, sijui mama mtu naye akisema bwana leo nataka nikatengeneze nywele zidondokee kwa huku, wiki ijayo nidondoshee kwa huku, anazidondoshea na yeye, ushaelewa?
Yeah. Biskuti au nini, yeah. Mdoli, yes. Yeah. Huku, yeah. Yeah.
As long as hayo yanaenda, nini kingine unataka?
Okay.
Yani kwamba mimi nikionekana naendesha gari kali, nimeingia nao mtaani, sio tu maarufu, ndio mafanikio.
Ndo maarufu au? Okay.
Kwa sababu nadhani watu wanatafsiri mafanikio kwa namna hizo. Namsikizaga mtu, mimi najifunza sana vitu kwa watu ambao wana utashi wa maisha, wana utashi wa ufahamu na wa akili. Kuna mmoja aliwahi kusema, nataka niwape watu hizi mbili.
Okay.
Mmoja alisema kwamba siwezi kukuona we una pesa kama watoto wako watakuja kuajiriwa.
Okay.
Ushaelewa? Kama kizazi chako kitakuja kuajiriwa, mimi siwezi kukuita wewe una pesa, hata upange magari hapa mpaka kule.
Kuajiriwa. Huwezi kuwa tajiri.
Siwezi kuita tajiri. Tajiri ni yule ambaye ametengeneza mifumo. Mimi watoto wangu hawatofanya kazi, wajukuu zangu hawatofanya kazi. This is an investment ambayo mimi nimehangaika kuijenga ili familia yangu sasa irelax.
Okay.
Isihangaike kumuita mtu bosi nimefika, bosi sawa bosi, sawa bosi. Isihangaike hivyo. Kwa hiyo hiyo mindset ndio mindset ambayo tunatakiwa tuwe nayo.
Okay.
Yes, yani mimi sasa hivi natakiwa nihangaike niseme nataka nihakikishe nimekitengeneza kitu changu hiki hapa, kifike wakati kiwe kinazungusha pesa. Sasa hivi kwa udogo, itafika time kwa ukubwa, kwa ukubwa kabisa ambao nitasema sasa nothing to worry about.
Yeah.
Kupitia hiki mimi nitaishi maisha yangu mazuri, familia yangu itaishi vizuri, na ikiwezekana hata watoto wa watoto wangu nao wataishi vizuri.
Wataishi vizuri.
Ndio nitakuita boss.
Sawa, hiyo ya kwanza. Hiyo ya pili?
Ya kwanza. Ya pili ilisema hivi, mimi hapa kuonekana nimefanikiwa haiwezi kuwa na nguvu sana kama watu wafanikiwe kwa sababu yangu.
Yeah. Okay. Yaani uwe daraja la watu kupita kufanikiwa.
Ushaelewa? Ehe, yani heshima kubwa ambayo inaweza kuishi muda mrefu ni ile ya watu kuwa wamefanikiwa kwa sababu yako wewe.
Okay.
Lakini heshima ya wewe umefanikiwa alafu hamna anayefanikiwa kupitia wewe sio ya muda mrefu.
Yeah.
Ushaelewa? Kwa sababu who is going to talk about that kama wewe hautakuwepo? Kwa sababu wewe ndio useme wewe na migari na minini, alafu wewe umedanja.
Watakiwa waache legacy.
Si ushaelewa?
Okay. Yeah.
Lakini kama kuna watu nimewasababisha wapige hiyo hatua hata nisipokuwepo, yani wale watu popote wanapokwenda, mtu atajenga mjumba wake mkubwa pale, ataweka kasanamu ka P Mawenge, bwana huyu jamaa huyu ndo alinifanya mimi nimepiga hii hatua, ujue huyu atafanya mtu hichi, atafanya mtu hichi. Kwa hiyo you are living forever kwa sababu hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo hizo ni fakti mbili ambazo tukizifanyia kazi tuna uwezo wa kutengeneza pesa as kwa njia ya kwanza, lakini pili umaarufu kwa njia hii ya pili, ukavipata vyote.
Okay.
Yeah.
Sio kimoja umepata, chengine hapana.
Haujapata sawa, kama umepata kimoja umekosa kimoja, lakini it's better kama upo kwenye game ya umaarufu na unahitaji ufanikiwe, basi fanikiwa kwa namna nzuri na tengeneza umaarufu kwa namna nzuri.
Kwa namna nzuri. Kitu kikubwa sana nafikiri hicho tunakichukua kama kilivyo iko, alafu tunaenda kukipractice.
That's very yeah. Sawa.
Hapo itakuwa unyama.
Sawa. Yeah.
Juzi kati kulikuwa na kumbukizi ya siku ya kifo cha Complex.
Ndio.
Wewe ni moja kati ya watu ambao Complex alikuinspire kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Juzi kati pia tuliona uliandika mashairi kwenye maua ya brother Professor J.
Yeah.
Mashairi fulani hivi makali of course, na sisi mashabiki tukasema iwe official track.
Yeah. Iwe ngoma.
Haujapanga au hauna mpango wa kufanya chochote kwa ajili ya Complex, mtu ambaye amekuinspire kwa namna moja ama nyingine?
Okay, kwanza niwaambie watu kuwa Complex wakati naanza kumfahamu nilikuwa bado mdogo.
Yeah.
Kama nilivyosema nilikuwa darasa 7.
La saba, yeah.
Kwa hiyo ndio mtu ambaye alinifanya nipende kuchana. Sasa mwanzo nilikuwa nasikiliza tu muziki, napenda kusikiliza, najifunza na enjoy. Lakini nilipomsikia Complex ni mtu ambaye alinishawishi kabisa, hebu chana. Yani it's like alikuwa ananiambia hebu chana mdogo wangu. Si ushaelewa?
So kuanzia pale nikaanza kujifunza mwenyewe, naika mstari wa kwanza, wa pili, nimekosea hapa, hivyo hivyo. Nilikuwa najifunza tu peke yangu. Na waita washikaji zangu na wachania, wananiambia, ah, mbona kali? Wengine hata hawajui, lakini wanasema tu mbona kali. Nikasema poa tu twenzetu. So mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanasemaga pia nina bahati ya kuwa nimeanza kujua kitu mapema, lakini pia nimejua bila kusumbuka.
Okay.
Sababu watu wengi watasema nilienda huku, ni huku nikafukuzwa, huyu akanikatalia, ushaelewa, msaada huku, lakini mimi sijapitia hiyo.
Okay.
Yani mimi nakutana na watu ambao ni ma-expert kwenye mziki wa rap, na chana mbele yao wanasema huyu jamaa noma. Alafu mimi najiuliza huu noma hivi umetokea wapi?
Umetoka wapi?
Mbona mimi nimefaa tu mwenyewe? Ushaelewa. Kwa mpaka sasa ule unoma unaendelea. So Complex, siwezi kumwandikia wimbo kwa sababu cha kwanza wakati na ndio namfahamu au ananifanya nipende kuingia kwenye game, nilikuwa mdogo. Alafu miaka kama miwili au mitatu mbele yake akafariki.
Akafariki, yeah.
Ushaelewa.
Yeah.
Na mimi sijawahi kupata album ya Complex. Sijui kama aliwahi kuwa na album. Kwa sababu nilikuwa natamani niwe na album yake nisikilize muziki yake.
Okay.
Kwa hiyo kilichotokea watu wakawa wananiambia huyu ni mwanae sana AY.
Yeah, Ambwene, yes.
Kwa hiyo tafuta album ya AY, amefanya muziki mingi huyu. Nikanunua album ya AY nikiwa form 2, form 1, nikiwa form 1. Tepu ile unaingiza nani unafanya hivi, kalamu.
Ila ya kufanya hivi, ya kurudisha nyuma ile, unarudisha nyuma, yes.
Ikiisha unarudisha ngoma hivyo. Kama redio imekataa kufanya twi rewind. So nikanunua albamu ya AY inaitwa Raha Kamili. Raha Kamili kuna muziki kama kadhaa mule amemshirikisha Complex, ukiwemo huo Raha Tu ulionishawishi mimi zaidi.
Complex, yeah. Raha tu, yes.
Kuna Mchanga wa Macho, sikumbuki na wimbo mwingine upi, lakini nadhani kama miziki mitatu mule Complex yumo. Kwa hiyo nikawa namsikiza Complex kwenye albamu ya AY.
Yeah.
Zaidi ya yote nikamsikiliza kwenye muziki inayopigwa redioni ambayo ni ya kwake mwenyewe, lakini ni singles, kwa sababu siwezi kupata single dukani.
Yeah.
Na zamani hamna mambo ya kompyuta, naenda kubani sijui nini, ushaelewa.
Ukabane.
Kwa hiyo sikumjua Complex, sikumfahamu. Yani kwamba huyu jamaa alianzaje game, ilikuwaje, alifanya nini na nini na nini, hakuna, sikujua kitu chochote. Hata historia yake sikuwahi kuisikia mahali mtu anaiongelea kwamba Complex alianzia hapa kapita hapa, sijawahi. Kwa hiyo sasa najiuliza hata nikisema nimwandikie naandika nini?
Yeah. Okay.
Ila uzuri ni kwa AY anafahamu hiki. Kwa mara kadhaa nilikuwa nikikutana na AY au nikiwa naongea na AY kwenye conversation yote iwe ya mitandaoni au ya wapi. Mara nyingi kwa sababu anafahamu hilo. Kwa mara nyingi pia AY amekuwa akiniambia, P, we have to do something for Complex.
Okay.
Ehe. Yani kwa namna yoyote tufanye for him. Nadhani atajisikia raha huko alipo kwamba kuna mtu kwa amemtengeneza bila yeye mwenyewe kujua, lakini huyo mtu bado anaendelea kumheshimu na anaendelea ku maintain status ya Complex kwa namna yake.
Okay.
Kwa hiyo sikufanya hivyo kwa sababu simfahamu, lakini nikishamfahamu vizuri nadhani hao kina AY wenyewe tu watakuja siku nitakuja tu kuwaletea hiyo mada mezani kwamba AY, nataka nifanye kitu for Complex, naomba wewe kama unafahamu ya mawili matatu yake unipe ili mimi nikaelezee.
Mi nafikiri AY anafahamu vingi sana kuhusiana na Complex.
Naamini hivyo pia.
Na ulijisikiaje juzi baada ya mwanao Stereo Singa Singa kupanda kwenye jukwaa la Bongo Flava Honors ambao siku hiyo ndo alikuwa anaenda kupewa Ambwene Yesaya, alafu ikapigwa raha tu pale sehemu ya Complex akaimba Stereo.
Yeah. Kwanza nimwambie tu Stereo una bahati, inawezekana kwa sababu mimi sikuwepo pale. Una bahati sana. Pengine kwa sababu sikuwepo, lakini ningekuwepo AY nadhani angeni point moja kwa moja. Stereo angepewa kwa nafasi ya kitu kingine, ila kwa raha tu AY angesema huyu Mawenge sasa ndio sehemu yake, kwa sababu mimi nishawahi kufanya show yangu, yani show ambayo ilikuwa yangu mwenyewe nimeandaliwa, lakini katikati ya show nikaweka wimbo wa Raha Tu kama wimbo ulionifanya kupenda kuwa kwenye game kupitia Complex, lakini ndio wimbo huo unaitwa Raha Tu na ni wa AY.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo nilifanya ile nika play beat tu ya Raha Tu, afu nikachana verse zote tatu, yani ya AY ya kwanza, ya Complex katikati na ya AY ya mwisho.
Okay. AY na Complex na AY tena. Okay.
Then nikapost. AY alivyoangalia akasema, ai, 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 we jamaa, yani we have to do something kwa hii jambo.
Okay.
Kwa hiyo mpaka sasa bado hatujaweka sawa lini tunafanya hiyo kitu, ila nitamuwahi tufanye, maana maisha yenyewe hayaeleweki sasa hivi, afya zenyewe hazieleweki siku hizi.
Yeah, of course.
Kwa hiyo hivi vitu vinatakiwa viende sharp. So AY ataona hapa, lakini naweza nikamuwahi pia au baada ya kuona nitaenda pia kumwambia sasa, brother, we have to do something for Complex.
Tutaenda kumwambia bwana tufanye kitu bwana.
Kwa hiyo nimwambie tu Stereo, nilijisikia wivu siku ile ulivyopanda jukwaani, lakini ningekuwepo brother, ningepanda mimi. Wewe ungepanda kwenye vitu vingine.
Lakini si mwanao fresh tu, yani kuna wakati unasema kwa sababu kapanda mwanangu yani fresh.
Yeah, my blood. Yeah, Stereo familia yangu. Stereo mara mwisho nadhani leo amenitumia kibonzo fulani hivi. Stereo anapenda kunitumia vitu vya ajabu sana.
Stereo vya sana.
Stereo acha kunitumia vitu vya ajabu. Eti anaweza kaniwekea kibonzo eti nikiangalie jamaa anafanya mazoezi eti anapigisha kichwa kwenye zege. Sasa Stereo anatumia hii nijifunze nini?
Okay.
Yeah.
Ugomvi wa tamaduni na weusi umekuathiri kwa namna gani?
Yeah.
Maana kuna track ambayo uliimba
Nahamia weusi.
na mia weusi na nini, washikaji walikumind sana na vitu kama hivyo. Ili beef la tamaduni na weusi linakuathiri kwa namna gani?
Kwa namna kubwa naweza kusema, japo actually haikuwa beef, ila ilikuwa tu ni ushindani. Ni ushindani ambao ulidevelop mpaka ukawa umefikia hatua kama unaonekana beef. Lakini haikuwa na maana kwamba tulikuwa tunapigana ngumi, ila tulikuwa tunanuniana sometimes, sometimes tunafichiana michongo, umeona, sometimes yani hivyo, kwa sababu tu anaona huyu ni mpinzani, huyu mpinzani, huyu mpinzani.
Okay.
Sisi tunaona wao hivyo na wao wanatuona sisi hivyo. Kwa ile ijidevelop mpaka sisi tunakuwa kikosi kazi, imejidevelop, tukaingia tena kwenye mtafaruku hapo kati, kikosi kazi tulivyokuwa inaanza, tukaanza tena kushambuliana pale kati, kila mtu anajiona bora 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 bora.
Yeah.
Mwisho wa siku nikaona hii inaenda nowhere, sababu we are all rappers, we are all musicians, na sisi wote ni wanaume.
Yeah.
Yani uzuri ni kwamba kundi la huku lina wanaume tupu, lao lina wanaume tupu, sisi wote ni wanaume.
Tupu na huku wanaume tupu.
This is not good kabisa. Wanaume tunatakiwa tuwe pamoja, tushirikishane kwenye mambo ya kiume, tushirikishane kwenye maisha. Kwa nini tuwe tunaenda hivi? Kwa sababu mimi nikasema nikifanya huu wimbo kwa namna moja au nyingine utaondoa ile fikra ambayo wale mabro wameiweka kuhusu sisi, au yale mtazamo ule ambao wao waliuweka kwenye vichwa vyao na mawazo yao mibaya kuhusu sisi itashuka hatimaye. Ndio nikatengeneza wimbo wana Hamia Weusi, na sikushirikisha watu wa Kikosi Kazi kabisa.
Weusi. Yeah.
Kwa wote walikuja kuusikia ukiwa umetoka. Of course zaidi aliusikia studio kwa sababu huwa niko naye sana.
Na zaidi of course ni mwanao sana.
Kwa zaidi alikuwa kila akiingia studio anausikiliza. Afu ananiuliza, mwanangu, kwani umeamua kufanya hivi? Naambia nimeamua tu. Yaani nimekaa nimejisikia hii kitu inatakiwa kufanyika. Sijui kama wana za kuelewa mwanangu. Mimi mwenyewe tu yani sijui kama nakuelewa. Lakini nadhani sasa hivi ananielewa.
Yeye ndiye mwenyewe kuelewa. Okay.
Kuna vitu wakati mwingine inatakiwa tu vifanyike alafu maana ije kuonekana mbele, kwa sababu kwa sasa hivi maana kuonekana ngumu. And after that nikasikia Nikki Mbishi anafanya ngoma na Bonta, nikasikia Nikki Mbishi yupo kwenye show ya Lord Eyez anazindua EP.
Yeah, guys, yeah.
Umeona bwana, sijui ya zaidi kafanya cha Arusha na Jinako, yani mambo yakawa yana, yani ule ujamaa upo,
Sasa wewe ndio uliuanzisha ule ujamaa baada ya kuimba. Maana kipindi kile weusi wengi sana
ni kama nilichochea. Yeah.
walikupost sana, jina yako walikupost, washikaji Niki, yeah.
Na Jinako nikiwa pili aliojiwa akaongelea kabisa. Umeona bwana Joe pia akaongelea kabisa.
Dice.
Lord Eyez aliongelea, lakini kwa namna fulani hivi kidogo ilinikwaza, lakini nikasema he is a brother, namuelewa.
Watu siku hizi wanamsema sana Lord Eyez kwenye mitandao.
Kwa nini?
Yaani sijui wao wanamchukuliaje, lakini wanaona kama brother ambaye anatakiwa afichie watu white. Kama juzi alikuwa anamzungumzia Wakazi, wewe mwanao sana Wakazi.
Yeah.
Anamzungumzia alitoa hadi nani kwamba Wakazi kuna baadhi ya show yeye alienda kwenye show za Wakazi alitaka kuona Wakazi akifanya kitu kikubwa, lakini mwisho wa siku watu wakamshusha na vitu kama hivyo.
Wakamshusha yeye Lodi.
Wakamshusha Wakazi kwamba alichokuwa anafanya ni cha ajabu na vitu kama hivyo.
Ni Wakazi alienda kwenye hizo show za Lodi.
Yaani Wakazi ndo alikuwa kwenye show. Kwa hiyo Lord alienda kutazama. Kutokana na Wakazi mtazamaji.
Yani kama mtazamaji.
Sasa Wakazi akamdisappoint kwamba akadisappoint hadi mashabiki wakamnini. Watu wanamchukulia Wakazi tofauti kabisa. Wewe ni mwanao sana, mlikuwa pote kwenye SSK na of course huwa mnachekiana, mnawasiliana na vitu kama hivyo.
Yeah. Ndio. Ndio.
Watu ambao hawamjui Wakazi, Wakazi ni mtu wa namna gani yani?
Wakazi ni half caste ya rap.
Of course, rap.
Ya rap. Yes. Nikisema hivyo nadhani watu wananielewa kabisa. Ni rapper wa Bongo ambaye ana Umarekani pia wa miaka kibao ndani yake.
Umarekani.
Ushaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nimefuatilia sana Hususan watu wa Marekani, kwa sababu nimejua vingi kule, kuanzia watu nawafahamu, movies nazoangalia, maisha yao nayoyaona kwenye miziki na vitu vingine, documentaries na vitu kama hivyo. Najua kuwa Marekani ni watu fulani ambao wako very free kwenye kuaddress wanachojiamulia na wanachojisikia, na wakaamini kwamba mimi nataka kuaddress hiki.
Yeah.
They are very free.
Okay.
Sisi tu kwetu ndio hamna hiyo uhuru huo hamna, ehe.
Hamna uhuru huo. Yeah.
Lakini Marekani uko hivyo mpaka kwenye siasa. Bongo, wewe chagua tu kiongozi unayempenda mweke kwenye bango.
Weke kwa.
Kama sio wa chama tawala, wewe ni adui.
Kweli.
Ushaelewa, ehe. Kwa hiyo wenzetu kule unaweza ukamweka rais na ukasema mimi urais sio rais wangu, kwa sababu hukumpigia kura. Kwa ni rais wa waliompigia kura.
Wale mpigia kura.
Na wao wakaielewa hiyo part, wakasema sawa, kwa sababu kama hakumpigia kura hawezi kusema rais wake kwa sababu.
Tulishaona kina Eminem walikuwa na mchana nani Donald Trump na vitu kama hivyo.
Yes, kwa hiyo wale wa Marekani wana uhuru fulani mkubwa umepitiliza, yani uhuru fulani umejaa mpaka una kiushungi juu kimening'inia hivi. Lakini sisi kwetu hamna. Kwa hiyo Wakazi akileta ile mentality kwetu ambao hatuna uhuru huo, hatujajengwa kwenye uhuru wa namna hizo, tunamuona mtu wa ajabu.
Yeah.
Ushaelewa eh?
Yeah.
Yani kuna ile Wakazi sawa hajapenda wimbo, lakini si akae tu mwenyewe kimya aseme tu siupendi.
Kimya.
Sasa wenzetu hawana hiyo.
Okay.
Ana ile kusema jamani, mi opinion zangu kwenye huu wimbo ni kwamba huu wimbo mimi sijaupenda hapa na hapa na hapa na utamind. Kwa hiyo nimwambie tu Lodice, lakini pia na wengine wote ambao kwa namna moja au nyingine wanaumia Wakazi akiwa ana address vitu kwa namna hizo, kwanza wakubali kwamba ndio yuko hivyo. Yani huo ni utamaduni aliopitia, kama wao walivyopitia utamaduni wa kutopenda anachokifanya. Yeye ndio utamaduni ambao amepitia kwa anapenda anachokifanya. Kwa hiyo wakubaliane na hilo. Kwa hiyo inapotokea hilo, labda wewe njoo tu pale sema nimekuelewa kaka, hata kama moyoni unasema wewe jamaa bwege sana wewe jamaa ufai wewe, lakini sema nimekuelewa kazi nitafanyia.
Hamna kitu. Lakini huo si usnitch sasa huo. Huo si usnitch sasa.
No, sio usnitch. Usnitch maana yake ni kwamba kama amekuoffend, yani na sio tu kukuoffend, kama amekuinsult, amekutusi, amekushushia nini heshima, yani kuna amekufedhehesha, alafu ukatulia, huo ndio usnitch. Tena unakuwa umejisnitch mwenyewe. Lakini kama amekupa mawazo, opinions zake, kwa sababu yule mara nyingi anachofanya ni kutoa opinions, basi mwambie nimepokea opinions zako.
Okay. Yeah, kutoa opinions. Okay.
Kutapotakiwa kufanyiwa kazi nitapafanyia. Unajua hilo linakuwaga limeisha eh?
Yeah.
Hata kama wewe ukisema sitafanyia kazi, nimefanya vile.
Lakini ukweli ni mchungu, wakati mwingine unauma.
Sasa kama huo ni ukweli unakuuma, basi usimrudishie, kwa sababu kumbe kasema ukweli. Yaani labda utakuwa ni uongo kama ni ukweli. Lakini mimi nadhani namna nzuri ni ya kupokea maoni ya mtu na kumwambia tu nitafanyia kazi.
Okay.
Kwa sababu sio kila mtu ana namna unayoitaka wewe ya kuaddress maoni yake. Kwa hiyo nadhani ni perfect, hiyo ndio perfect way ya ku deal na mtu kama Wakazi.
Okay. Kwa hiyo zile kumjibu na nini as make sense.
Haisaidii kwa sababu anaweza kukushinda vile vile.
Yeah.
Kama mtaenda kujibishana pia atakushinda vile vile.
Zikajaga zile point za Baringo zile kwamba wao wanaimba Kiingereza na Kiswahili, waga mistari yao inakuwaga sio mikali. Sema ndio hilo wanajifichia tu kwenye Ukiingereza mwingi kwamba kuna washikaji Uswahilini wanakuwa hawaelewi, lakini ndio hivyo anaona jamaa noma yule anajua yule, kumbe hamna kitu.
Kwa hiyo anamuona jamaa noma na nini. Na ila
Zilikuja hizo baada ya Wakazi kuwa anasema sana mambo ambayo watu wana.
na hiyo mentality ipo Uswahilini ipo. Sasa mimi naamini wengi wanaosikiza kazi zetu huku kwenye maisha ya chini sana wanakuwa hawajajua jua sana lugha tofauti, wanajua lugha zao tu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine anaweza kuona huyu jamaa noma kweli, kwa sababu anahisi kama anachana kama Jay-Z.
Ana yes.
Kisha hata kama mule ndani kuna vitu anakosea.
Yeah.
Huyu noma kama Jay-Z, lakini kumbe ndani kuna mavitu mabovu mabovu. Japo kwa Wakazi wanaamini kwenye Kiingereza yuko mzuri. Ndio maana watu wengi wanasema anajifichia kwenye Kiingereza, sababu Wakazi akichana Kiingereza, mimi pia binafsi Wakazi akichanaga Kiingereza huwa napenda zaidi kuliko akichana Kiswahili.
Okay.
Sijui kwa sababu ndo maisha ya Marekani yamemkaa sana ule uhafu, umekuwa uhafu na kitu au urobo tatu sijui na vitu kama.
Maisha Marekani. Wafu zaidi.
Kwa hiyo anaweza kufanya kile, kwa hiyo na ananoga, sio tu anaweza, yani pia anafanya vizuri.
Simu na Matukio, moja kati ya album bora bora bora, ni EP XX, extended playlist bora.
EP.
Ukisema album pia ni sawa kwa sababu ipo katika category ya album.
Sawa, kwa sababu hata mimi watu wengi waliniambia, sio tu kiacha category, watu wengi waliniambia ukubwa wa hiyo content unazidi album za wasanii.
Yaani wewe umefuata EP, lakini kuna albums msanii amehangaika nayo studio miaka 5 6, haifikii EP yako. Kwa hiyo bado ina hadhi ya album tu.
Ina hadhi ya album. Sawa, ngoja nirudi hapa. Kwanza ile extended playlist imekuweka wapi? Kuna namna unaona ume move kutoka ulipokuwepo mwanzo kuwepo hapa ulipo, au kuna sehemu umepiga hatua zaidi?
Imenipush sana, imenipush sana. Imenipush kwa namna ya kwamba kwanza kimuziki, yani kuna hatua nimepiga ya kimuziki. Maana yake ni kwamba baadhi ya miziki ya mule inafahamika kwa watu ambao pengine wananifahamu kwa miziki hiyo tu, hawakuwaigi kujua wengine kama mimi nilikuwa na miziki kabla. Yani wamekuja kujua baada ya kuingia kwenye hizo platforms zangu, ndio wanagundua kumbe ana miziki mengi tu noma.
Okay.
Ushaelewa. Kwa hiyo imenitambulisha zaidi, yani imeniongezea wigo wa watu kunifahamu na kunifuatilia na kunishabikia.
Yeah.
Hayo ndio mafanikio ya kwanza. Lakini mafanikio ya pili, imeniweka kwenye renki kubwa ambazo sikuwaigi kuwa.
Okay.
Kwa mfano, EP ilivyotoka ilikaa kwenye Audiomack kama namba 1 kwa EP ambazo zilitoka kwa wakati huo, au kwa albums na collection zote zilitoka wakati huo, ilikaa kwenye namba 1 pale.
Yeah.
Na no, ilikaa kwenye namba 1 kwenye za rap and hip hop zote zilitoka kipindi hicho, na ikakaa kwenye namba 3 kwenye zote.
Okay. Zote in general sasa.
Yani jumlisha hadi Bongo Flava zao hizo, ikakaa namba 3.
Bongo Flava zao na ikakaa namba 3.
Ikakaa namba 3.
Yeah.
Ushaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo iliniweka kwenye renki ambazo sikuwahi kuwa. Wimbo kama Customer Care ni wimbo uliofikia pitch kubwa sana, ambao pengine kuna wasanii wa maarufu kuliko mimi hawakuifikia hiyo.
Yeah. Oh yeah. Yeah.
Ushaelewa, eh?
Yeah.
Kuna wasanii wana nguvu, kuna wasanii wamefanikiwa kuliko mimi, lakini hiyo peak hawakuifikia ya Customer Care. Kwa hiyo unaweza kuongelea pia hilo kwa namna hiyo, namna gani umeni position.
Yeah.
Baadhi ya media umeshika namba 1 kwenye top 5 ambayo inatishia, yani huku kuna giant, kuna giant tena magiant wengine mpaka wa miziki yao huko, lakini Customer Care likasema pale namba 1.
Oh yeah.
Alafu wako wa 2 na kuendelea na kadhalika, tunasemaga 2 na kadhalika.
Rudi chini na kadhalika.
Ushaelewa. Kwa hiyo hiyo na ya pili kwamba imeniweka kwenye position nzuri kimuziki. Lakini ya tatu, imenipa pesa, yani financially imenisogeza. Kuanzia umo kwenye digital, lakini pia deals na mamichongo mengi yaliyokuja kwa kuingiza hela kwenye mfuko wangu yalikuja mengi kupitia EP ya Simu na Matukio, hususan Customer Care and Group Admin, sababu ndo zilikuwa released sana sana na emojis, japo sikui release officially, ilikuwa tu kwenye EP umo umo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ni ngoma ambazo zimeniongezea kitu kikubwa sana kwenye mfuko wangu. Yes, naweza kusema hizo ndio kubwa.
Moja kati ya chorus kali kabisa ni ya kwenye Customer Care. Phobia ameua sana mule.
Ameua sana.
Phobia ameua sana.
Kanipa chorus 2. Kaniambia chagua unaona inakufaa hapo.
Okay, zilikuwa mbili kumbe.
Zilikuwa 2.
Kwa hiyo ukachagua ile.
Yes, amejirekodi kwenye voice note, akaimba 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 ya kwanza, afu ikaja ya pili. Mimi ndo fundi wa kutega ulimbo, ukigusana na sautoki tena, na nikitembeza fimbo mara moja tu ananing'ang'ania.
Ulimbo kitenge say
Customer care, customer care, liuka na saa.
customer leo.
Nikamwambia Fobi, tunaenda nayo.
Ile group admin haija kufanya uzingwane na washikaji, kwa sababu mule kuna watu mwachana mule na nini.
Kwa namna moja au nyingine niliamini wakisikia watasema hii ni sanaa, na sidhani kama kuna mtu alinimind kiukweli ukweli, japo vitu nilivyoviongea vingi ni vitu ambavyo pengine hawakuvipenda, lakini sio kuwa hawakuvipenda kwa sababu havipo, vipo.
Yeah. Vipo.
Mimi si ndo nasemaga mbea, yani kwamba ulichokiongea ni kweli lakini hukutakiwa kusema.
Ukuambiwa.
Kwa hiyo ule wimbo unaumbea.
Ukupewa go ahead.
Sasa sio watu wote wanaupenda umbea. Kwa hiyo kuna mwingine anaweza kanuna kwa sababu umeongea jambo ambalo hakutaka uliongee na vitu kama, lakini vingi ambavyo nimeviongea almost vyote ni vitu ambavyo vipo kweli.
Yeah. Okay. Professor J alishaniambia kitu kimoja kwamba vijana hii generation ya sasa hivi wanatoa tu album bila kuzingatia misingi ya album.
Ndio.
Album inatakiwa iwe na mwendelezo kuanzia track ya kwanza mpaka ya mwisho.
Sawa sawa.
Kwenye extended playlist ya Simu na Matukio ina mwendelezo kwamba kinachofanyika, kila kitu kilichofanyika kinafanyika kupitia simu.
Sawa sawa. Yeah, kabisa. Simu.
Sasa simu ndo inaleta hayo matukio ya kumpata customer care, ile tukutane guest, group admin, si emojis, yes, mzee Shabani pale, kolo za minuso, yes.
Yeah. Nikatengeneza group, nikamuita Dem Guest, emojis tunavyochati nazo, mzee Shabani pale alipatana na Msala, call za minuso, wazee watonge nyama, ushaelewa, photoshoot. Namwambia bebi wangu twende photoshoot kwa sababu tuna bonge la simu sasa hivi tunapiga mapicha makali nini, kwa twenzetu photoshoot, wewe pendeza tu.
Tuanze photoshoot. Yeah.
Yaani niliongea vitu ambavyo simu inatufanyia kwenye ulimwengu wa sasa.
Ina mwendelezo fulani. Unaamini kwamba watu sasa hivi albamu ambazo wanafanya hazikidhi vigezo kama album zilizokuwepo zamani, wakina Sugu, wakina Machozi, Jasho na Damu, kwa wakina Professor J na wengine, Sauti ya Jogoo alishafanya nani, ndugu yako
Ndio. Nikimbishe haifanya sauti ya jogoo.
Nikibishe. Watu wamefanya album nyingi kipindi hicho zilikuwa na mwendelezo of course.
Yeah. Yes.
Vijana sasa hizi ubunifu kama umepotea hivi, unaungana na Professor?
Yes, na niseme tu ukweli, japo ukweli mchungu, ukweli unauma. Kuna watu wametoa official albums kabisa, official album, lakini unakuta mtu hadi jina kashalisahau, ila Simu na Matukio jina lake bado linakumbukwa.
Yeah, kweli.
Ushaelewa? Kwa hiyo maana yake ujijue kabisa kwamba ulicheza blunder. Haijalishi umeshirikisha wasanii maarufu, umeshirikisha nini, lakini kama umefanya body of work tunaita, yani umbo lenye kazi zako umelifanya, umelitolea jasho, ukalitoa, alafu leo tu watu tumesahau mpaka jina la hiyo album, maana yake ni kwamba ulichokifanya was nothing.
Yeah.
Labda pengine ina sustain kwa sababu tu bado we ni maarufu, bado watu wanakujua, bado watu wanakuonea aibu
Watu hawezi kukuchana kama wakazi.
kukuchana kwamba mwanangu hivi ilikuwa inaitwa nini albamu yako, japo umetoa juzi juzi, yani umetoa juzi juzi, ila mtu amesahau jina.
Yeah.
Simu na Matukio ina almost 2 years, lakini mpaka kesho mtu anakumbuka hilo album, hiyo jina la album haraka. Mwingi wa Habari 2013 mpaka leo ni miaka 11, mpaka kesho mtu anajua pia na album inaitwa Mwingi wa Habari.
Yeah, mwingi wa habari, yes. Yeah. Mwingi wa habari.
Ni kwa sababu contents zilikuwa zinajiuza.
Okay.
Yeah, tulichokifanya ndani kilikuwa kweli kimefanyika kisanaa, hakikufanyika kichekibobu wala hakikufanyika kibisho wala hakikufanyika kiuzushi uzushi.
Kimiayusho ni mingi yakifanyika. Alright.
Yeah.
Sasa tuko na track mpya kabisa inaitwa Bawaba.
Bawaba wabata,
Bahiri wa Bata. Yes, au bahiri wa burudani.
Baili wa burudani itakuwa bawabu.
Bahiri wa Bata.
Baili wa bata.
Sawa. Of course wewe kwenye masuala idea unakuwaga mkali sana.
Yeah.
Hii imekujaje mzee wangu? Bahiri wa Bata.
Vile vile ambavyo nilisema Mawenge ni msanii awapae watu elimu na gani elekezi.
Elimu.
Mimi napenda neno ambalo mtu amelitafsiri kwa namna tofauti, nimtengenezee namna positive.
Alright.
Ndio maana Mawenge inaanza na P, positive.
Positive.
Yaani wewe hiyo maana yako una uwezo wa kupata maana bora na yenye faida kwako kuliko kung'ang'ania maana hiyo ambayo haina faida.
Bora.
Ndio point yangu. So bawaba, tunajua bawaba zinakuwa kwenye mlango, kitanda, yani kitu fulani ambacho unaweza kukunjua, lakini ukizidisha unavunja hicho kitu ambacho kimewekewa, yani ina limit.
Mlango au kitanda. Unavunja.
Kwa hiyo ukiacha maana kwamba bawaba ni bairi wa bata, lakini pia bawaba maana yake ni kwamba mtu anayefungua wallet yake kwa mipaka. Kwa sababu akizidisha tu analia.
Kwa sio hapa.
Umeshanielewa? Ehe, anafungua wallet kwa mipaka tu, na watu wanafungua wallet kwa mipaka. Ujue mzee utanunuliwa yani hapo.
Achana nao.
Vimto sijui.
Bana. Hapo tunanunua bia 2000.
Bia 2000 unanunuliwa kale kachupa kale ka 700 sijui kale kajuisi fulani hivi. Kana sukari nyingi. Tasikia mletee kale kapo kale.
Noma sana.
Kwanza atoi kwenye zipu, unakuta anaingiza kwenye vile vidogo vidogo.
Vidogo vidogo anafanya hivi.
Sasa brother huko nini tena?
Noma sana.
Ushaelewa. Kwa hiyo
Of course hao ni watu ambao tupo nao mtaani pia.
tupo nao sana na mimi nawasifia sana kwa sababu sio lazima ukienda eneo la starehe basi uonekane yani umefanya hivi na hivi na hivi. Wakati mwingine fanya vile unaweza kuridhika mwenyewe. Unaweza kwenda na mamilioni. Mimi mule nimesema yani matumizi mwisho 50 hata wallet iwe na M.
50,000 man.
Yani kwamba nikienda na M basi hapo mimi matumizi yangu ni 50,000 tu, 950,000 itarudi tu nyumbani. Yani mtake mstake, mkiniona mchumi shauri zenu, mkiniona nimefulia shauri zenu.
Noma sana.
Kwa hiyo bawaba maana yake ni baili wa bata, lakini pia nimerifaa bawaba yenyewe as yule mbaili anavyofungua wallet.
Wallet.
Yes, kwa mbili kwa moko inaitwa.
Sawa. Kuna issue ilitokea kitambo kidogo. Moja kati ya engo ambayo Mawenge anaonekanaga Kolomelo linafanya kazi ni hapa story.
Ndio.
Kuna story iko behind Imepita sana, inaweza exclusive leo kwa mara ya kwanza ikazungumzwa kwenye Crystal Light Unlocks ile
Mwaka 2019.
ya South Africa ile ilizuaga maneno
Miaka 5. Yeah, ileta sana shida ile.
ile wakazi alikula za uso.
Yeah, ileta sana shida. Ilitaka kuharibu ukoo ile.
Yes, lakini yeah. Sisi tukiwa nje, tukiwa ndani ya Tanzania of course shangwe inakuwaga kubwa, cloud ni kubwa sana, tofauti tukiwa nje.
Ndio. Ndio.
Juzi kati DJ Ali B alishasema kuna baadhi ya wasanii hapo akitoka tu hata kufika Kenya tu hapo hata klabu hawajazi na vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa ukubwa wa Joh Makini na ile show kwanza aliimba mchana. Hiyo story nimeisikia, aliimba mchana huko watu huko nimesikia kwa za ndani kwamba aliimba
Yeah. Wewe umesikia wapi? Watu achana nao wao. Achana na watu. Watu bwana wana utu. Shida ndio iko hapo. Yaani ule utu ule ndio unaoleta shida. Watu wana utu.
utu na utulivu.
Achana na watu. Achana nao kabisa. Kwenye hilo mimi naachana na watu hapo kabisa yani.
Pia hataki maneno bana.
Yeah, mimi naachana na watu. Hao watu hao.
Bana.
Sijui kama nao tulikuwa nao South Africa. Sijui, lakini sisi tulikuwa South Africa, ila hao watu sitaki kwa
Lakini okay, all right. Ukubwa tulikopo nao bado sana nje kwa mitazamo yako.
yeah, na lakini kwa kumuongelea Joe kwa reference ya ukubwa wa sisi na mataifa mengine, bado tutakuwa tu tunamnyanyasa au tunamuonea. Yaani Joe mkubwa kwetu ndio, lakini sio kwa mataifa mengine. Kwa sababu mataifa mengine wana wasanii wao wakubwa kama sisi tulivyomuona yeye mkubwa kwetu.
Okay.
Japo mataifa mengine wasanii wao unaweza kukuta kweli wakijadi kwetu ni wakubwa kwa sababu wamepiga hatua zaidi ya hapo kwao na kwa ujumla kwetu wote ambako ni Afrika. So kwa Joe labda tungesema tuweke hiyo reference kama tungesikia labda Joe ashapiga tours za shows mataifa tofauti, pengine hata nje kabisa ya Afrika, anafanya shows na nini na nini na nini, collaborations za nje ya Afrika kidogo ametoboa toboa. Afrika hapa ndo tunajua AKA Davido alimalizia pale na yule dada Chidema, umeona.
Chidema.
Lakini pengine angeenda extraordinary, labda ndio tungesema kidogo tunaweza tukasemea hiyo point sasa ya kwamba anatuwakilishaje akienda kwenye taifa lingine kufanya tukio. Lakini kwa Joe sidhani kama naweza kumweka kwenye hiyo engo. Hiyo engo tuwaweke hao ambao kweli wamepiga hizo hatua.
Wamepiga hatua, yes.
Mostly wa upande mwingine.
Okay. Bongo Flavor sasa.
Wamepiga Bongo Flavor. Lakini sasa hao wenyewe huwezi amini, tukiwa huko huko South Africa, tulikuwa kwenye mall. Nilikuwa mimi kwa na mwanangu Tai Fred Muller.
Fred Mola, yes.
Alafu tulikuwa na jamaa aitwa Zenji Boy.
Zenji Boy, yeah, namjua.
Tulikuwa watatu tunazurura kwenye mall, tunanunua vitu, nguo, nini nini nini. Johannesburg hapo, unajua ni mji mkubwa na ni mji wa yani mji wa watu wa mjini.
Joga ni mji mkubwa sana.
Sio kwamba kijijini, wani watu wanaweza kusema ulienda kijijini, hapana. Johannesburg, na tuko Mandela Square hapo, ambako wabongo wote wakienda pale lazima wakapige picha na sanamu ya Mandela.
Okay. Lazima apige picha pale.
Pale ndo mjini kabisa. Tupo kwenye zile malls tunanunua vitu, tukakuta wale madada wanaongea Kizulu. Kizulu sio kikosa kishona, wanajua wao. Wale madada Kiingereza wanajua kidogo kwa uchache. Kwa tukawatajia jina la msanii wetu huku ambaye sisi kwetu ni mkubwa tu sana.
Sasa ni Diamond huyo.
Tuachane na majina kwa sababu mwingine anaweza kaona unamdisrespect, lakini sio, anaweza akawa sio huyo.
Yeah, sure.
Anaweza akawa sio huyo. Ushaelewa bwana?
Naelewa hapo.
Ehe. Kwa hiyo sisi sasa tulikuwa tunapita kwenye ile mall tunatafuta vitu. Kila ukibadilika wimbo ni wimbo wa South South tu. Yaani wa msanii wa South Africa kwa kifupi. Umeona, yeye kapigwa yule, kapigwa huyu, kapigwa yule, kapigwa huyu. Yaani kila tukizula kapigwa yule. Tukaanza kujiuliza wenyewe, mbona sisi kwenye mamoli yetu tunawapiga wao? Mbona kwao hawagusi hata wetu kidogo? Ushaelewa? Ugaigai ulianzia hapo. Wagaigai sasa tumekutana. Ah bwana, huyo huku bwana watu wanapendeleana vya kwao. Hapana, hapa ni mjini. Ingekuwa huko ndani ndani sawa, lakini hapa ni mjini ambako wana wanatimbaga hapa. Wanapiga makolabo hapa, wanapigaga matukio.
Mashow manini.
Basi tuwaulize. Kwa tukamfuata mdada mmoja. Tukaambia, do you know blah blah blah. Dada akawaza, no. Kwetu si mkubwa sana. Dada ni mjanja.
Mnyamwezi.
Sio kwamba kachukuliwa huko yupo tu, ni mjanja. Yaani unamwona sababu ukimwona unajua huyu ni mjanja yani. Ushaelewa? Ni kama umeenda Mlimani City pale. Lazima ukutane na madada wajanja ndio wanahudumia, yes.
Wajanja, yes.
Kwa hiyo akasema, no, I don't know him. Tukaambia, for real? You don't know him?
He's one of the biggest artists in Africa. Kusema, what's his name? Tukamtajia tena jina. Sasa, for me, no, I don't know him. Maybe let me ask my friends. Kwa akawaita wahudumu wengine. Hey, fulani fulani njoo. Do you know blah blah blah? Wakaangalia na sema, no, we don't know him. Tukasema ana miziki amefanya na msanii wenu fulani, amefanya na msanii wenu fulani. Akasema maybe we hear the music but we don't know who is singing.
Okay.
Ushaelewa? Kwa hiyo maana yake kweli anaweza kuwa mkubwa, ila ukubwa wake kule wanamsikiliza, lakini wala hawana haja ya kujua ni nani.
Mkubwa mdogo sana. Mi nilishai ku of course mi kuna mtu yupo kule, yuko Joburg hapo hapo, na ndo aliniambia huo mchongo wa hiyo show ya Joe na nini.
Huyo jamaa, huyo mtu huyo.
Na yeye naye pia ni msanii wa kule kule na anafanyaga collab, yani ni msanii wa Tanzania, ni Mtanzania ambaye anaishi kule, naye pia ni msanii.
Okay, ah, okay. Okay.
Moja kati ya kitu ambacho yeye huwa ananiambia kwamba Johannesburg, yani South Africa in general, unaweza kaenda Joburg ukamuuliza msanii wa pale pale South Africa, watu wakawa mjui pale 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 pale, ambaye yeye anatamba Soweto.
Kwa pale pale South Africa. Oh, wana maeneo yao zone.
Yes, yani sasa hivi Kiwalani ukitoka ukaenda let's say Kiwalani tuseme Kiwalani, ukatoka hapa mtu wa Kinondoni ukaenda Kiwalani ukamuulizia msanii wa Kinondoni, watu wa Kiwalani wanakwambia hatumjui,
Kinondoni. Ndio. Kwa sababu wanawasikiza sana wakiwala ni wao.
wa Kiwalani wenzao.
Okay, kuna hiyo.
Yani kule kuna watu wanaongea Kizulu, Kixhosa, kuna wale wengine ni Africast wale ambao wanachanganya, wale wanaongea Kiingereza.
Shona, Kikosa, sijui Afrikana, sijui vitu gani.
Yes, Kwa hiyo wale watu wa Soweto huko hawezi kumsikiliza mtu wa Johannesburg, sio mtu wao.
Sio mtu wao. Hata kama maarufu nchi nzima, lakini hawampi nafasi.
Kwa hata kama maarufu vipi, sisi hatukusikilizi. Kwa ukija kuniuliza, kwa hata mtu kutoka nje ya Tanzania ngumu zaidi kuja wa nyumbani wenyewe wasikilizaji.
Sawa sawa. Sasa ni ngumu zaidi. Kwa sababu kama wao nyumbani tu hiyo zoni hawamsikilizi.
Kwa hata hivyo, hata alivyoniambia hiyo issue ya Joe na nini, nikaelewa, nikaona okay, inawezekana ikawa hivyo.
Ukaielewa. Okay, kwa hiyo maana yake ni kwamba mimi nirudi na mentality ya kwamba kumbe zile mambo za nakimbiza mpaka kule, zile ya uongo, wanakimbizaga uongo au ukimbizi ukweli.
Kwa washikaji wako hivyo. NT kama kawaida yetu, P the MC na Vampire B20 tuko hapa. Simu na Matukio, moja kati ya album bora bora bora, ni EP XX, extended playlist bora.
EP.
Ukisema album pia ni sawa kwa sababu ipo katika category ya album.
Sawa, kwa sababu hata mimi watu wengi waliniambia, sio tu kiacha category, watu wengi waliniambia ukubwa wa hiyo content unazidi album za wasanii.
Okay.
Yaani wewe umefuata EP, lakini kuna albums msanii amehangaika nayo studio miaka 5 6, haifikii EP yako. Kwa hiyo bado ina hadhi ya album tu.
Ina hadhi ya album. Sawa, ngoja nirudi hapa. Kwanza ile extended playlist imekuweka wapi? Kuna namna unaona ume move kutoka ulipokuwepo mwanzo kuwepo hapa ulipo, au kuna sehemu umepiga hatua zaidi?
Imenipush sana, imenipush sana. Imenipush kwa namna ya kwamba kwanza kimuziki, yani kuna hatua nimepiga ya kimuziki. Maana yake ni kwamba baadhi ya miziki ya mule inafahamika kwa watu ambao pengine wananifahamu kwa miziki hiyo tu, hawakuwaigi kujua wengine kama mimi nilikuwa na miziki kabla. Yani wamekuja kujua baada ya kuingia kwenye hizo platforms zangu, na wanagundua kumbe ana miziki mengi tu noma.
Okay.
Ushaelewa? Kwa hiyo imenitambulisha zaidi, yani imeniongezea wigo wa watu kunifahamu na kunifuatilia na kunishabikia.
Yeah.
Hayo ndio mafanikio ya kwanza. Lakini mafanikio ya pili, imeniweka kwenye renki kubwa ambazo sikuwaigi kuwa.
Okay.
Kwa mfano, EP ilivyotoka ilikaa kwenye Audiomack kama namba 1 kwa EP ambazo zilitoka kwa wakati huo, au kwa albums na collection zote zilitoka wakati huo, ilikaa kwenye namba 1 pale.
Yeah.
Na no, ilikaa kwenye namba 1 kwenye za rap and hip hop zote zilitoka kipindi hicho, na ikakaa kwenye namba 3 kwenye zote.
Okay. Zote in general sasa.
Yani jumlisha hadi Bongo Flava zao hizo, ikakaa namba 3.
Bongo Flava zao na ikakaa namba 3.
Ikakaa namba 3.
Yeah.
Ushaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo iliniweka kwenye renki ambazo sikuwahi kuwa. Wimbo kama Customer Care ni wimbo uliofikia pitch kubwa sana, ambayo pengine kuna wasanii wa maarufu kuliko mimi hawakuifikia hiyo.
Yeah. Oh yeah. Yeah.
Ushaelewa, eh?
Yeah.
Kuna wasanii wana nguvu, Kuna wasanii wamefanikiwa kuliko mimi, lakini hiyo peak hawakuifikia ya customer care.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kuongelea pia hilo kwa namna hiyo, namna gani umeni position.
Yeah.
Baadhi ya media umeshika namba 1 kwenye top 5 ambayo inatishia, yani huku kuna giant, kuna giant tena magiant wengine mpaka wa miziki yao huko, lakini customer care likasema pale namba 1.
Mm. Mm. Oh, yeah.
Alafu wako wa 2 na kuendelea na kadhalika, tunasemaga 2 na kadhalika, ushaelewa.
Rudi chini na kadhalika.
Kwa hiyo hiyo na ya pili kwamba imeniweka kwenye position nzuri kimuziki, lakini ya tatu imenipa pesa, yani financially imenisogeza kuanzia uma kwenye digital, lakini pia deals na mamichongo mengi yaliyokuja kwa kuingiza hela kwenye mfuko wangu yalikuja mengi kupitia EP ya Simu na Matukio, hususan customer care and group admin, sababu ndo zilikuwa released sana sana na emojis, japo siku release officially ilikuwa tu kwenye EP umo umo.
Mm. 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 Yeah. Yeah. Ni Mm.
Umeona? Kwa hiyo ni ngoma ambazo zimeniongezea kitu kikubwa sana kwenye mfuko wangu. Yes, naweza kusema hizo ndio kubwa.
Moja kati ya chorus kali kabisa ni ya kwenye Customer Care. Phobia ameua sana mule.
Ameua sana.
Phobia ameua sana.
Kanipa chorus 2.
Mm.
Kaniambia chagua unaona inakufaa hapo.
Okay, zilikuwa mbili kumbe.
Zilikuwa 2.
Kwa hiyo ukachagua ile.
Yes, amejirekodi kwenye voice note akaimba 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 ya kwanza, afu ikaja ya pili.
Mm.
Mimi ndo fundi wa kutega ulimbo, ukigusana nasa utoki tena, na nikitembeza fimbo mara moja tu ananing'ang'ania.
Kitenge say
Customer care, customer care, liuka nasa.
customer leo.
Nikamwambia Fobi tunaenda nayo.
Ile group admin haijakufanya uzinguane na washikaji kwa sababu mule kuna watu mwachana mule na nini.
Kwa namna moja au nyingine niliamini wakisikia watasema hii ni sanaa, na sidhani kama kuna mtu alinimind kiukweli ukweli, japo vitu nilivyoviongea vingi ni vitu ambavyo pengine hawakuvipenda, lakini sio kuwa hawakuvipenda kwa sababu havipo, vipo.
Mm. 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 Yeah. Mm. Vipo.
Mimi si ndo nasemaga mbea, yani kwamba ulichokiongea ni kweli lakini hukutakiwa kusema.
Ukuambiwa
Kwa hiyo ule wimbo unaumbea.
ukupewa go ahead.
Sasa sio watu wote wanaupenda umbea.
Mm.
Kwa hiyo kuna mwingine anaweza kanuna kwa sababu umeongea jambo ambalo hakutaka uliongee na vitu kama, lakini vingi ambavyo nimeviongea almost vyote ni vitu ambavyo vipo kweli.
Yeah. Okay. Professor J alishaniambia kitu kimoja kwamba vijana hii generation ya sasa hivi wanatoa tu album bila kuzingatia misingi ya album.
Ndio.
Album inatakiwa iwe na mwendelezo kuanzia track ya kwanza mpaka ya mwisho.
Sawa sawa.
Kwenye extended playlist ya Simu na Matukio ina mwendelezo kwamba kinachofanyika, kila kitu kilichofanyika kinafanyika kupitia simu.
Sawa sawa. Yeah, kabisa. Simu.
Sasa simu ndo inaleta hayo matukio ya kumpata customer care, ile tukutane guest, group admin, si emojis, yes, mzee Shabani pale, call za minuso, yes.
Yeah. Nikatengeneza group, nikamwita Dem Guest, emojis tunavyochati nazo, mzee Shabani pale alipatana na Msala, call za minuso, wazee watonge nyama, ushaelewa, photoshoot.
Mm. Mm.
Namwambia bebi wangu twende photoshoot kwa sababu tuna bonge la simu sasa hivi tunapiga mapicha makali nini, kwa twenzetu photoshoot, wewe pendeza tu.
Transit photoshoot. Mm. Yeah.
Yaani niliongea vitu ambavyo simu inatufanyia kwenye ulimwengu wa sasa.
Ina mwendelezo fulani. Unaamini kwamba watu sasa hivi albamu ambazo wanafanya hazikidhi vigezo kama album zilizokuwepo zamani, wakina Sugu, wakina Machozi, Jasho na Damu, kwa wakina Professor J na wengine, Sauti ya Jogoo alishafanya nani, ndugu yako
Ndio. Nikimbishi haifanya sauti ya jogoo.
Nikibishe. Watu wamefanya album nyingi kipindi hicho zilikuwa na mwendelezo of course.
Yeah. Yes.
Vijana sasa hizi ubunifu kama umepotea hivi, unaungana na Professor?
Yes, na niseme tu ukweli, japo ukweli mchungu, ukweli unauma. Kuna watu wametoa official albums kabisa, official album, lakini unakuta mtu hadi jina kashalisahau, ila Simu na Matukio jina lake bado linakumbukwa.
Mm. Mm. Yeah, kweli.
Ushaelewa?
Mm.
Kwa hiyo maana yake ujijue kabisa kwamba ulicheza blunder. Haijalishi umeshirikisha wasanii maarufu, umeshirikisha nini, lakini kama umefanya body of work tunaita, yani umbo lenye kazi zako umelifanya, umelitolea jasho, ukalitoa, alafu leo tu watu tumesahau mpaka jina la hiyo album, maana yake ni kwamba ulichokifanya was nothing.
Mm. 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 Yeah.
Labda pengine ina sustain kwa sababu tu bado we ni maarufu, bado watu wanakujua, bado watu wanakuonea aibu
Mm. Watu hawezi kukuchana kama wakazi.
kukuchana kwamba mwanangu we, hivi ilikuwa inaitwa nini albamu yako japo umetoa juzi juzi?
Yeah.
Yani umetoa juzi juzi ila mtu amesahau jina. Simu na Matukio ina almost 2 years, lakini mpaka kesho mtu anakumbuka hilo album, hiyo jina la album haraka.
Mm.
Mwingi wa Habari 2013 mpaka leo ni miaka 11.
Yeah, mwingi wa habari, yes. Yeah.
Mpaka kesho mtu anajua pia na album inaitwa Mwingi wa Habari.
Mwingi wa habari.
Ni kwa sababu contents zilikuwa zinajiuza.
Okay.
Yeah, tulichokifanya ndani kilikuwa kweli kimefanyika kisanaa. Hakikufanyika kichekibobu wala hakikufanyika kibisho wala hakikufanyika kiuzushi uzushi.
Kimiayusho ni mingi ya kifanyika. Alright.
Yeah.
Sasa tuko na track mpya kabisa inaitwa Bawaba.
Bawaba Wabata.
Bahiri wa Bata. Yes, au bahiri wa burudani.
Wabaili wa burudani itakuwa bawabu.
Bahiri wa Bata.
Baili wa bata.
Sawa. Of course wewe kwenye masuala idea unakuwaga mkali sana.
Yeah.
Hii imekujaje mzee wangu? Bahiri wa Bata.
Vile vile ambavyo nilisema Mawenge ni msanii awapae watu elimu na gani elekezi.
Elimu.
Mimi napenda neno ambalo mtu amelitafsiri kwa namna tofauti nimtengenezee namna positive.
Alright.
Ndio maana Mawenge inaanza na P, positive.
Positive.
Yaani wewe hiyo maana yako una uwezo wa kupata maana bora na yenye faida kwako kuliko kung'ang'ania maana hiyo ambayo haina faida.
Bora.
Ndio point yangu. So bawaba tunajua bawaba zinakuwa kwenye mlango.
Mlango au kitanda.
Kitanda, yani kitu fulani ambacho unaweza kukunjua lakini ukizidisha unavunja hicho kitu ambacho kimewekewa, yani ina limit.
Unavunja.
Kwa hiyo ukiacha maana kwamba bawaba ni bairi wa bata, lakini pia bawaba maana yake ni kwamba mtu anayefungua wallet yake kwa mipaka. Kwa sababu akizidisha tu analia.
Sio hapa.
Umeshanielewa? Ehe, anafungua wallet kwa mipaka tu, na watu wanafungua wallet kwa mipaka. Ujue mzee utanunuliwa yani hapo.
Achana nao.
Vimto sijui.
Bana. Hapo tunanunua bia ya 2000.
Bia 2000 unanunuliwa kale kachupa kale ka 700 sijui kale kajuisi fulani hivi. Kana sukari nyingi. Utasikia mletee kale kapo kale.
Noma sana.
Kwanza atoi kwenye zipu, unakuta anaingiza kwenye vile vidogo vidogo.
Vidogo vidogo anafanya hivi.
Sasa brother huko nini tena?
Noma sana.
Ushaelewa. Kwa hiyo
Of course hao ni watu ambao tupo nao mtaani pia.
tupo nao sana na mimi nawasifia sana kwa sababu sio lazima ukienda eneo la starehe basi uonekane yani umefanya hivi na hivi na hivi. Wakati mwingine fanya vile unaweza kuridhika mwenyewe. Unaweza kwenda na mamilioni. Mimi mule nimesema yani matumizi mwisho 50 hata wallet iwe na M.
50,000 ma.
Yani kwamba nikienda na M basi hapo mimi matumizi yangu ni 50,000 tu, 950,000 itarudi tu nyumbani. Yani mtake mstake, mkiniona mchumi shauri zenu, mkiniona nimefulia shauri zenu.
Noma sana.
Kwa hiyo bawaba maana yake ni baili wa bata, lakini pia nimerifaa bawaba yenyewe as yule mbaili anavyofungua wallet.
Wallet.
Yes, kwa mbili kwa moko inaitwa.
Sawa. Kuna issue ilitokea kitambo kidogo. Moja kati ya engo ambayo Mawenge anaonekanaga Kolomelo linafanya kazi ni hapa story.
Ndio.
Kuna story iko behind, imepita sana, inaweza exclusive leo kwa mara ya kwanza ikazungumzwa kwenye Crystal Light Unlocks. Ile
Mwaka 2019.
ya South Africa ile.
Miaka 5.
Ile ilizuaga maneno
Yeah, ileta sana shida ile.
ile wakazi alikula za uso.
Ileta sana shida. Ilitaka kuharibu ukoo ile.
Yes, lakini yeah. Sisi tukiwa nje, tukiwa ndani ya Tanzania of course shangwe inakuwaga kubwa, cloud ni kubwa sana, tofauti tukiwa nje.
Ndio. Ndio.
Juzi kati DJ Ali B alishasema kuna baadhi ya wasanii hapo akitoka tu hata kufika Kenya tu hapo hata club hawajazi na vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa ukubwa wa Joh Makini na ile show kwanza aliimba mchana. Hiyo story nimesikia, aliimba mchana.
Yeah. Wewe umesikia wapi?
Huko watu huko nimesikia kwa za ndani kwamba aliimba
Watu achana nao wao. Achana na watu. Watu bwana wana utu. Shida ndio iko hapo. Yaani ule utu ule ndio unaoleta shida. Watu wana utu.
utu na utulivu.
Achana na watu. Achana nao kabisa. Kwenye hilo mimi naachana na watu hapo kabisa yani.
Pia hataki maneno bana.
Yeah, mimi naachana na watu. Hao watu hao.
Bana.
Sijui kama nao tulikuwa nao South Africa. Sijui, lakini sisi tulikuwa South Africa, ila hao watu sitaki kwa
Lakini okay, all right. Ukubwa tuliokuwa nao bado sana nje kwa mitazamo yako.
Yeah, na lakini kwa kumuongelea Joe kwa reference ya ukubwa wa sisi na mataifa mengine, bado tutakuwa tu tunamnyanyasa au tunamuonea. Yaani Joe mkubwa kwetu ndio, lakini sio kwa mataifa mengine. Kwa sababu mataifa mengine wana wasanii wao wakubwa kama sisi tulivyomuona yeye mkubwa kwetu.
Okay.
Japo mataifa mengine wasanii wao unaweza kukuta kweli wakijadi kwetu ni wakubwa kwa sababu wamepiga hatua zaidi ya hapo kwao na kwa ujumla kwetu wote ambako ni Afrika. So kwa Joe labda tungesema tuweke hiyo reference Kama tungesikia labda Joe ashapiga tours za shows mataifa tofauti, pengine hata nje kabisa ya Afrika, anafanya shows na nini na nini na nini, collaborations za nje ya Afrika kidogo ametoboa toboa. Afrika hapa ndo tunajua AKA Davido alimalizia pale na yule dada Chidema, umeona.
Chidema.
Lakini pengine angeenda extraordinary, labda ndio tungesema kidogo tunaweza tukasemea hiyo point sasa ya kwamba anatuwakilishaje akienda kwenye taifa lingine kufanya tukio. Lakini kwa Joe sidhani kama naweza kumweka kwenye hiyo engo. Hiyo engo tuwaweke hao ambao kweli wamepiga hizo hatua.
Amepiga hatua, yes.
Mostly wa upande mwingine.
Okay. Bongo Flava sasa.
Wamepige Bongo Flava. Lakini sasa hao wenyewe huwezi amini, tukiwa huko huko South Africa tulikuwa kwenye mall. Nilikuwa mimi kwa na mwanangu Tai Fred Mula.
Fred Mola, yes.
Alafu tulikuwa na jamaa aitwa Zenji Boy.
Zenji Boy, yeah, namjua.
Tulikuwa watatu tunazurura kwenye mall tunanunua vitu, nguo, nini nini nini. Johannesburg hapo, unajua ni mji mkubwa na ni mji wa yani mji wa watu wa mjini.
Joburg ni mji mkubwa sana.
Sio kwamba kijijini, wani watu wanaweza kusema ulienda kijijini, hapana. Johannesburg na tuko Mandela Square hapo, ambako wabongo wote wakienda pale lazima wakapige picha na sanamu ya Mandela.
Okay. Lazima apige picha pale.
Pale ndo mjini kabisa. Tupo kwenye zile malls tunanunua vitu, tukakuta wale madada wanaongea Kizulu. Kizulu sio kikosa Kishona wanajua wao. Wale madada Kiingereza wanajua kidogo kwa uchache. Kwa tukawatajia jina la msanii wetu huku ambaye sisi kwetu ni mkubwa tu sana.
Pesa ni Diamond huyo.
Tuachane na majina kwa sababu mwingine anaweza kaona unamdisrespect, lakini sio, anaweza akawa sio huyo.
Yeah, true.
Anaweza akawa sio huyo.
Naelewa hapo.
Ushaelewa bwana? Ehe. Kwa hiyo sisi sasa tulikuwa tunapita kwenye ile mall tunatafuta vitu. Kila ukibadilika wimbo ni wimbo wa South South tu. Yaani wa msanii wa South Africa kwa kifupi. Umeona, yeye kapigwa yule, kapigwa huyu, kapigwa yule, kapigwa huyu. Yaani kila tukizula kapigwa yule. Tukaanza kujiuliza wenyewe, mbona sisi kwenye mamoli yetu tunawapiga wao? Mbona kwao hawagusi hata wetu kidogo? Ushaelewa? Ugaigai ulianzia hapo. Wagaigai sasa tumekutana. Ah bwana, huyo huku bwana watu wanapendeleana vya kwao. Hapana, hapa ni mjini. Ingekuwa huko ndani ndani sawa, lakini hapa ni mjini ambako wana wanatimbaga hapa. Wanapiga makolabo hapa, wanapigaga matukio.
Mashow manini.
Basi tuwaulize. Kwa tukamfuata mdada mmoja. Tukaambia, do you know blah blah blah? Dada akawaza, no. Kwetu si mkubwa sana. Dada ni mjanja.
Mnyamwezi.
Sio kwamba kachukuliwa huko yupo tu, ni mjanja. Yani unamwona sababu ukimwona unajua huyu ni mjanja yani. Ushaelewa? Ni kama umeenda Mlimani City pale. Lazima ukutane na madada wajanja ndio wanahudumia, yes.
Wajanja, yes.
Kwa hiyo akasema, no, I don't know him. Tukaambia, for real? You don't know him? He's one of the biggest artists in Africa. Akasema, what's his name? Tukamtajia tena jina. Asa, for me, no, I don't know him. Maybe let me ask my friends. Kwa hiyo akawaita wahudumu wengine. Ambaye fulani fulani njoo. Do you know blah blah blah? Wakaangalia na sema, no, we don't know him. Tukasema ana miziki amefanya na msanii wenu fulani, amefanya na msanii wenu fulani. Akasema, maybe we hear the music but we don't know who is singing.
Okay.
Ushaelewa? Kwa hiyo maana yake kweli anaweza kuwa mkubwa, ila ukubwa wake kule wanamsikiliza, lakini wala hawana haja ya kujua ni nani.
Mkubwa, mdogo sana. Mi nilishai ku of course mi kuna mtu yupo kule, yuko Joburg hapo hapo, na ndo aliniambia huo mchongo wa hiyo show ya Joe na nini.
Huyo jamaa, huyo mtu huyo.
Naye pia ni msanii wa kule kule na anafanyaga collab, yani ni msanii wa Tanzania, ni Mtanzania ambaye anaishi kule, naye pia ni msanii.
Okay, okay. Okay.
Moja kati ya kitu ambacho yeye ananiambia kwamba Johannesburg, yani South Africa in general, unaweza kaenda Joburg ukamuuliza msanii wa pale pale South Africa, watu wakawa mjui pale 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 pale, ambaye yeye anatamba Soweto.
Kwa pale pale South Africa. Oh, wana maeneo yao zone.
Yes, yani sasa hivi Kiwalani ukitoka ukaenda let's say Kiwalani, tuseme Kiwalani, ukatoka hapa mtu wa Kinondoni ukaenda Kiwalani ukamuulizia msanii wa Kinondoni, watu wa Kiwalani wanakwambia hatumjui,
Kinondoni. Ndio. Kwa sababu wanawasikiza sana wakiwala ni wao.
wa Kiwalani wenzao.
Okay, kuna hiyo.
Yani kule kuna watu wanaongea Kizulu, Kikosa, kuna wale wengine ni Africast wale ambao wanachanganya, wale wanaongea Kiingereza.
Shona kikosa sijui Afrikana sijui vitu gani.
Yes, ehe. Kwa hiyo Wale watu wa Soweto huko hawezi kumsikiliza mtu wa Johannesburg, sio mtu wao.
Sio mtu wao. Hata kama maarufu nchi nzima, lakini hawampi nafasi.
Kwa hata kama maarufu vipi, sisi hatukusikilizi. Kwa ukija kuniuliza, kwa hata mtu kutoka nje ya Tanzania ngumu zaidi kuja wa nyumbani wenyewe wasikilizane.
Sawa sawa. Sasa ni ngumu zaidi. Kwa sababu kama wa nyumbani tu hiyo zoni hawamsikilizi.
Kwa hata hivyo, hata alivyoniambia hiyo issue ya Joe na nini, nikaelewa, nikaona okay, inawezekana ikawa hivyo.
Ukaielewa. Okay, kwa hiyo maana yake ni kwamba mimi nirudi na mentality ya kwamba kumbe zile mambo za nakimbiza mpaka kule zile ya uongo, wanakimbizaga uongo au ukimbizi ukweli.
Kwa washikaji wako hivyo. Alright, sawa, tumalizie track yetu nne za mwisho.
Nne za mwisho. Okay. Kuna wimbo unaitwa Kila Sekunde ya Uhai, ameimba Ayla Voice.
I love voice.
Kila sekunde ya uhai namshukuru Mungu kwa kuniweka hai na kuhusudu miwalai.
Hiyo namba 4 sasa.
Bonge moja la mziki.
Okay.
Namba 4. Namba 3 inaitwa Run DSM.
Run DSM. Pa, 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 pa.
Humo ndani kuna Dully Sykes, humo ndani kuna Yankila Msodoki, afu humo ndani kuna mwenye wimbo mwenyewe P Mawenge himself.
Mwenyewe P Mawenge.
Nipo hapa nimetulia kabisa kibosi.
Yeah. Mule mliua sana sana.
Moja ya jiwe ambayo ilinitambulisha kwa namna kubwa sana kwenye tasnia ya mziki wa kiburudani.
Yeah. Yeah.
Namba 2 ni Bora Nirudi Zangu Kijijini, kaendele kukata mkaa. We Best Nasso, hii ngoma aliumiza sana hii.
Destinaso. Yeah.
Sana yani. Moja kati ya muziki ambayo ukisikiliza inakujenga kwa namna nyingi sana.
Namba 1.
Namba 1 anaitwa Angel, inaitwa Like Mariah.
Okay.
Watu wengi wanaweza wasifahamu Angel ni msanii wa nje wa Marekani actually, lakini sio wale wasanii maarufu.
Okay.
Ila amebahatika kufanya collab na baadhi ya wasanii maarufu kama kina Jeremiah na nani. Angel na wimbo wake unaitwa Like Mariah. Yani Like Mariah maana yake ni kama Mariah Carey.
Okay.
Mariah ni Mariah Carey.
Okay.
Kwa hiyo ndio anamwambia demu wake. Mimi nishawahi kufanya wimbo tururu, you will always be my baby tururu.
Yeah.
Mimi nilifanya kama refix hapo katikati kama miezi kadhaa nyuma.
Okay.
Kwa hiyo jamaa anamwambia you said you will always be my baby like Mariah.
Okay.
Kwa wimbo unaitwa Like Mariah kwa sababu anaambia ulisema you will always be my baby like Mariah said, kama alivyosema Mariah Carey.
Okay. Sawa, siku moja tutegemee SSK tena kwenye track moja.
SSK itegemee anytime.
Okay.
Yani kilichokuwa kinakwamisha tu ni kwamba tuliharibu hard disk ya kazi zetu ya album. Na Bongo tulihangaika.
Yeah, uliniambia album pia, yes.
Yeah, tulifanya album nzima. Bongo tulihangaika sana, ma IT wetu, ma engineer wetu kwa namna moja au nyingine, kama ilikuwa ina shida shida kwao, labda hatukuwapata walio sahihi. Kwa hiyo wakazi akaenda nayo, bwana Afkasti akaenda nayo kwenye uhafu mwingine kule, unusu mwingine.
Kaenda na motoni.
Then ndo akatuambia kwamba jamani, imekaa sawa hii.
Imekamilika.
Kwa hiyo nikija tukae chini tuifanyie proper arrangement, tu release.
Okay.
Hiyo ndo bado hatujakaa sasa.
Okay, lakini kila kitu kiko sawa.
Kiko sawa.
Alright, sawa. Neno moja kwa mashabiki zako, mshikaji wangu P.
Kwanza kabisa nawapenda na nitaendelea kufanya kazi kubwa ya ubunifu mkubwa kwa sababu yenu. Sitaropoka ropoka tu kwa sababu nina nafasi. Hapana, nitafanya kitu ambacho mtasikiliza, mtaona kabisa nimekifanyia tafiti, nimetumia muda, nimetumia nafasi yangu na kichwa changu na akili yangu kuwa kompozia iko kitu. Kwa hiyo sitaacha kuifanya. Lakini la pili, nifuate kwenye mitandao ya kijamii as P Mawenge, Instagram, Twitter and Facebook. Ila la tatu, miziki yangu ipo kwenye digital platform zote. Kwa hiyo kama una smartphone, ingia popote unapojua, andika P Mawenge, itakuja miziki yangu, utashusha pale. Jimbo jipya kabisa ndio ili Bawaba na mengine kibao ipo hapo. Nenda kwenye YouTube yangu pia ka subscribe pale. Tuwe sawa.
Pia turn on notification.
Turn on notifications, sababu Bawaba ikipigwa chupa tu unatakiwa umuone huyo Bawaba anavyohaha humo ndani.
Ikipigwa chupa. Alright, sawa. Big shout out kwa wote ambao mmechukua time yenu kuanzia mwanzo mpaka saa hii hapa. Sisi tuna sign out. Mimi naitwa Vampire B20 F Castro Kindi na Kizra Mwamba Mashariki. Mimi na mwanangu wa kazi tuna Afcast fulani.
Uafkasti fulani hivi unakuja unakataa.
Alafu unakataa. Sawa bana. Pia unaweza kutucheck kupitia Instagram account zetu zile za Top Plus Digital Instagram, lakini pia Twitter ni Top Plus TV na YouTube channel yetu Top Plus TV. Usisahau kusubscribe, turn on notification. X pale kama hivyo ambavyo nimekwambia, lakini pia TikTok, sasa hivi tuko na TikTok inaitwa Top Plus TV. Yo brother and sisters, mimi na mshikaji wangu P Mawenge tuna sign out. Bye bye brother and sisters, until next time.
Bonge la show.
Bye bye.